Ya kuua chama ni kulete mchezo na mapendeleo katika nomination. Mimi nataka kuhakikishia watu wetu wa Meru na watu wa Tharaka Nithi na watu wa Embu na katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya ya kwamba mambo ya nomination tutaweka National Elections Board ambaye itakuwa ni independent. Hakuna mtu yeyote hata hapa Meru, Mithika Linturi akiwa National Organizing Secretary hawezi kuwa na msemo wowote mambo ya nomination. Hakuna mtu yeyote officer wa chama anaweza influence outcome ya nomination. Itakuwa na National Elections Board ambaye mimi mwenyewe nitaweka, na mimi nitaweka nikijua nikianguka hapo, nikikubalia nomination iharibiwe, sitakuwa na chama. Hii chama yetu itaharibika, na siwezi kubali. Hii ni chama tumeunda na tumeumia sana, na ni chama ambaye tunapigia dembe. Lazima tukue waangalifu, hasa mimi mwenyewe. Na mimi nataka nitoe hakikisho kwa watu ya Meru ya kwamba nominations will be free and fair. Hakuna mtu ataleta mapendeleo, hakuna mtu ataleta ile mtu anataka. Maofficers wote watakaa kando, tutawachia watu wa Meru watupatie yule kiongozi ambaye wanapendelea katika kila nafasi ya uongozi.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuna Mmeru saa hii ameketi anakuangalia anauliza, Rigathi Gachagua, hii ni hasira ako nayo,
Mimi hasira niko nayo si yangu, ni ya watu wa Meru.
sio ya kufutwa kazi?
Hapana, kama watu ya Meru wamekasirika, mimi nitakuwa na furaha. Mimi ni kiongozi hao wa Meru, mimi ni mtoto wao. Wa Meru ndio wamekasirika kwa kudanganywa, sio mimi. Hao wa Meru, William Ruto aliwaambia ataweka pesa kwa mfuko, kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo walikuwa kwa mfuko akatoa akaenda naye. Ile wizi inaendelea. Ile amefuta watoto wetu, amefuta Japheth Koome, amefuta huyu Linturi bure, akimwekelea ati wizi ya fertilizer, na hawa ndio wenye kuiba fertilizer. Wameru wamekasirika na William Ruto na ndio wanasema one term. Sasa mimi nauliza wewe Martin, mimi ni kiongozi, mimi ni mtoto wa Meru. Kama watu wangu wa Meru wako na hasira, unataka mimi nikuwe nikicheka? Mimi ni kiongozi, mimi nafuata vile watu wanakaa. Ile mood iko Meru ni hasira, kwa sababu walidanganywa.
Unasikiza ground.
Mimi nasikiza ground, wa Meru wamejaa hasira. Sasa unataka nicheke? Unless mimi nilipwe pesa mingi sana kucheka. Umesikia nimeweka bei ya kucheka? Bei ya kucheka iko kali sana.
Imefika ngapi sasa?
Wameru wamesema kwenda mkutano ya uongo 3,000, kupiga makofi 2,000, kucheka 1,000. Sasa hiyo ni bei ya Meru. Sasa mimi nikiwa kiongozi, unajua yangu iko juu zaidi. Sasa mimi niseme mimi nasikiza ground, na hasira Martin si yangu, ni ya Wameru, ni ya Wakenya. Hakuna Mkenya anafurahi watoto wakiuawa Martin. Mimi nikuulize, kama wewe unaua watoto wachanga, vijana wadogo, hata leo hapo Kasarani kuna kijana amepigwa risasi na polisi 18 years. Sasa mimi nikiwa mzazi nasikiaje? Lazima nikuwe na hasira. Na watu waseme ati mimi niko na hasira, ati nilifukuzwa kwa kiti. Nilifukuzwa ndio, lakini ile hasira niko nayo ni hasira ya watu wa Kenya ya kudanganywa. Na mimi sana ninajilaumu sana kwa sababu hao wa Meru, mimi ndio nilete huyu William Ruto hapa, nikaambia ni mtu mzuri, kumbe ilikuwa ni fisi imevaa ngozi ya kondoo. Na nichukue nafasi hii nikiwa hapa Meru, watu wangu wa Meru, nikinyenyekea, nikiwa na aibu mingi sana, nataka kuomba msamaha kwa sababu mimi ndio nilete William Ruto hapa, nikamwambia ni muungwana, ni mtu mzuri, mpatie kura, nataka munisamehe. Kufanya makosa sio baya, ubaya ni kurudia. Hiyo makosa nilifanya sitarudia tena. Nitakuwa mwangalifu, nitachunguza mtu vizuri, na sana sana nitasikiza nyinyi ground vile inasema, ndio tusifanye ile makosa tulifanya ya kulete mtu ambaye hatujui vizuri, tunampigia kura, ametugeuka, amekuwa.